Vizuri.
Mungu ni mwema, niko vizuri kabisa. Tunashukuru, kama unavyoona niko na afya njema kabisa.
Sawa, karibu sana Dimbani.
Asante.
Yeah. Kuna vile vibwagizo vyako na unavipiga piga kidogo huwa kama vinaleta ladha fulani ukiwa unazungumzia wale nyuki wa Tabora na vitu vingine.
Nyuki hakumbatiwi wala hapigi busu.
Nyuki?
Hakumbatiwi wala hapigi busu.
Nafikiri Alex Ngereza atakuwa ameichukua vizuri asije akajichanganya.
Ukijichanganya hapo imeisha.
Yeah, kubwa sana.
Karibu sana wageni.
Asante, nashukuru sana.
Yeah. Bana, karibu sana Dimbani na hapana shaka tunafahamu kwamba michuano ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaendelea licha ya kwamba hivi sasa imesimama kidogo kutokana na kupisha ratiba ya kimataifa, lakini tunafahamu ninyi kama kikosi hivi karibuni mtakuwa mnarejea na mtakuwa mnacheza mchezo wenu hapa Dar es Salaam pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Yes, tarehe 18 kwa maana ya Ijumaa, bado siku 4 ili tuweze kuja kwenye mchezo.
Yes. Sasa kuelekea hapo kwanza mimi ndo ningependa tuanzie hapo kwa sababu mimi binafsi hapo ndo pananivutia zaidi kwa maana kwamba ndani ya pitch kuna vitu vingi. Kuelekea huo mchezo, maandalizi yenu kwanza na dhima na dhamira kubwa ambayo mko nayo kuelekea kwenye huo mchezo ni nini? Kwa sababu mnacheza na timu ambayo pia ina mkusanyiko pia wanahitaji, lakini pia wana mkusanyiko wa wachezaji wengi ambao wana experience ya kutosha na michuano ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Na wenyewe wanahitaji matokeo. Kimsingi niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu mpaka sasa tumeshacheza mechi 7 na tukiwa tuna pointi 8. Tukiwa tumeshinda michezo miwili, tukapoteza michezo mingapi? Tumepoteza michezo miwili, lakini tukasare michezo mitatu. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi mechi ya mwisho ambayo tulikwenda kupoteza ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, ambayo kimsingi hakuna mtu ambaye alifurahia yale matokeo kwa sababu yalikuwa ni matokeo ambayo sisi tangu tumeanza msimu tulicheza mechi moja na Simba tukapoteza pale KMC Complex. Tukacheza mechi nyingine na Namungo tukashinda. Tukatoka hapo tukaenda tukacheza mechi nyingine dhidi ya Kagera tukashinda. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa mara yetu ya kwanza Tabora tunashinda mechi mbili mfululizo.